Na wafanyikazi wa afya chini ya muungano wa Kenya Union of Clinical Officers KUCU wameirai serikali ya Rais William Ruto kutekeleza ajenda ya kuimarisha ajira na nyongeza mishahara yao. Wakizungumza na wanahabari leo, maafisa hao wakiongozwa na Daktari Peterson Wachira walidai kuwa maafisa wa afya wanalipwa mishahara duni ilhali wana umuhimu mkubwa katika sekta hiyo. Aidha, waliongezea kuwa wanataka usawa wakati wa ajira ya wafanyikazi wa umma, huku akishtumu serikali ya kaunti kwa kuhujumu ugatuzi. Viongozi wa muungano huo sasa wanatishia kuandaa maandamano ya kusitisha huduma zao iwapo kilio chao hakitasikilizwa na kutekelezwa.
Is that we reject the resolution to extend the contracts for UHC staff for the next 3 years. Number two, early next week, on a day that we are going to communicate, all the leaders of the health unions in the health sector, we are going to work and invoke Article 37 of the Constitution to present petitions to public offices. We will be calling our members and Kenyans of goodwill to walk with us to Harambee House, where we are going to present the first petition, and then to the Ministry of Health, where we are going to present a petition, and Parliament, and we shall be demanding to have a sitting with the CS Health so that we can be able to resolve these things. And if that will fail, then you know that we are of course going to communicate a date on when we are going to call our members to go.
So imagine you hire somebody from college, they learn all the tricks, they learn everything in that hospital about the patients. Then after 3 years, you take them away. You bring another group, they learn again, then you make them jobless. Yes. Yeah, you know that. And as you grow older, you think that you have a job, you have children. Then one day somebody sacks you because you are a cousin to this governor who is now no longer there. Another one is coming. It's very unfair.